Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na kukufahamisha na taarifa zetu ambazo hivi sasa tunaingia katika sehemu ya pili ya makala ya Fukuto la Utangamano. Kumbuka haya ni makala ambayo yameangazia namna Afrika ya Mashariki tunavyotangamana pamoja na faida inayopatikana kando na hofu ambazo pia baadhi ya mataifa hayo wameweza kuziona. Endelea kutazama makala haya sehemu ya pili, tukutane tena baadaye kwa taarifa zaidi.
Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Utangamano unaojitokeza mipakani katika eneo la pwani ni picha halisi ya jinsi utangamano wa mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki unadhamiriwa kuwa. Kula, kunywa, kutangamana na kufanya biashara bila kujali mipaka ya uraia.
Very good. What's your name, my daughter?
My name is Zubeda.
Hmm?
Zubeda.
Zubeda.
Anaelewa vyema picha hii si mwingine bali ni Rais wa Uganda, Yoweri Kaguta Museveni.
Mzee Moi, Mzee Mwinyi and myself revived this African community. It had collapsed. We're the ones who revived it. It's on record. It's not anybody else. It is those three. Maybe we didn't achieve the whole 100%, but definitely we achieved 50% because the East African community had broken down. It's now back.
You, President Moi, have written an indelible chapter in Kenyan history and are an irreplaceable icon in the evolution of the East African community.
His specific contribution to the revival of the East African community.
Kati ya marais hao watatu, yeye ndiye rais pekee ambaye bado yuko mamlakani. Changamoto kuu kwake akisema ni kuona ndoto hii waliozalisha ikifaulu.
It will succeed. People understand things differently, but the fact that we put it in the treaty, if you read the East African Treaty, that Article 5, it's very clear that eventually East Africa will become a federation. So the only argument is about how fast. Some say quickly, some say later. That's all.
Anamtunukia sifa tele Rais mstaafu Daniel Arap Moi kwa kuwa kiungo muhimu katika kutetea utekelezaji na maazimio ya kuwa na utangamano mwema baina ya mataifa ya Afrika Mashariki, hasa kwa kuongoza mazungumzo ya kuleta amani hususan katika mataifa ya Uganda na Sudan.
The Tanzanian army helped us to get rid of Idi Amin. You must have heard of that story. But when they were here, we developed some differences with them on our internal issues. And we needed to tell one of the neighbors. So there was no other neighbor. It was him, other than Tanzania. Because at that time, the whole of this area was really not in a good shape. Because in Congo you had Mobutu, then Sudan you had Bashir. So there were not many options.
Na japo wamekuwa na ushirikiano huu, anasimulia kwamba haijakuwa rahisi, kwani mojawapo ya malengo ya jumuiya ya kufaulisha uwezo wa kusafirisha bidhaa kutoka taifa moja hadi jingine bila kuwepo vikwazo, nusura lihatarisha uhusiano wao.
Our difference started with the railway. On the railway, there was a Kenya transport company called Kenatco. I think it was a parastatal or something like that. It was like a parastatal. But for us, when we came in, we said no. Instead of using the trucks of Kenatco, let us use the railway because it is cheaper, but also the vehicles don't spoil the road, the heavy vehicles. And I think some people misinformed him that we were like sort of sabotaging Kenatco.
Anasema hili lilimsikitisha sana, lakini kwa mujibu wake haya yalikuwa mambo ya kawaida ambayo yalitafsiriwa vibaya.
By that time the East African railways had broken down.
So the railways was Kenya Railways. If I advise and say, instead of using these lorries to transport goods to Burundi, Rwanda, because that was the issue. They were transporting goods through here. And then we said, instead of using these trucks, which are expensive, first of all, but also spoil the roads, let's use the railway. The railway I was talking about was Kenyan railway on the Kenyan side, Uganda railway on the Uganda side. It was government railways. So I think some fellows were misinforming him. So when we got together, they were resolved because there was nothing. There was nothing serious.
Wao ndio walioifufua ndoto ya kukuza utangamano. Hivyo anasema hawakutaka chochote kukatiza kasi ya mwendo huo.
We are moving very well. We have agreed on the federation in principle. All the states agree whether we should have federation or not. They all agree. The only argument is about how and when.
Safari yenyewe ilianza mwaka 1900 ambapo Mombasa iliteuliwa kuwa kituo cha kukusanya ushuru wa forodha wa Uganda. Na mwaka 1905 bodi ya sarafu ikaanzishwa ili kutoa sarafu moja iliyotumika Kenya na Uganda. Mwaka 1917 umoja wa forodha ukaanzishwa baina ya Kenya na Uganda, na kisha mwaka 1922 taifa la Tanzania ambalo wakati huo lilijulikana kama Tanganyika likajiunga. Meja Jenerali mstaafu Geoffrey Okanga ni balozi wa Kenya nchini Uganda.
The aim of integration is to bring the countries together and merge various systems in those countries. They are to merge monetary systems, movement of people, and even custom union provision so that they can work together as one unit. But we are not talking about killing the units themselves immediately. It will take some time before the units disappear. So we say it's a salad bowl model, where you want to continue to see your onion and your tomato in the salad, as opposed to a soup, as in the American system.
Mwaka 1948 Tume ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki ilibuniwa na kufuatwa na taasisi za huduma za pamoja, mfano Shirika la Posta na Simu la Afrika Mashariki, Shirika la Reli na Bandari la Afrika Mashariki, Shirika la Ndege la Afrika Mashariki, Mamlaka ya Usafiri wa Anga, Taasisi ya Uchunguzi wa Ugonjwa wa Malale na Benki ya Maendeleo ya Afrika Mashariki. Mashirika haya yalianzishwa mwaka 1961.
To keep in mind, the East African Community had been there earlier, and even as early as colonial time, 1956. But the real integration came in 1967.
Mwaka huu wa 1967 ndio mkataba ulitiwa saini wa kuanzisha upya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini hata kabla ya wino kukolea, ndoto hiyo ikazimwa mwaka 1977 pale jumuiya hiyo ilivunjika. Wengi wanajiuliza. Aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka anakumbuka kama jana safari hii.
Fanya vizuri kunikumbusha. Mimi niliteuliwa kama mwenyekiti wa kwanza wa baraza la mawaziri. Sasa hivi ndugu yangu Rugunda ndiye prime minister, nimeona juzi amechaguliwa na Museveni. Alikuwa foreign minister. Mwingine alikuwa hata Rwegasira, alikuwa foreign minister wa Tanzania hata kabla ndugu yangu Kikwete, na mimi sasa nilikuwa chairman wa Tripartite Ministerial Commission ya kujaribu sasa kujaribu fulani aina fulani ya partnership katika eneo letu la Afrika Mashariki. Kutoka pale tulienda mbio mpaka mara sipunde tumeenda Arusha. Alafu sio hiyo kina Muthaura wale wanapata barua Secretary General. Tunasonga ndio hiyo sasa community tena, because Europa ile ilikopa literally walifuata mfano wetu Afrika Mashariki.
Kama hatungefanya makosa ya 1977 kuharibu jumuiya, nchi za Afrika Mashariki zingekuwa mbali zaidi.
Mojawapo ya sababu zilizotolewa za kufeli kwa jumuiya hii awali ni tofauti za kiitikadi za mataifa wanachama. Kenya ilituhumiwa kwa kufuata mfumo wa kibepari na Tanzania kudaiwa kufuata mfumo wa ujamaa. Uganda upande mwingine ilijitangaza kwamba inazingatia utekelezaji wa mkataba wa wananchi wa kawaida.
Hizi ni mamlaka. Unajua, pamoja na kwamba tuna Afrika Mashariki, lakini kila nchi inaangalia haki yangu mimi itakuwa wapi. Tusitegemee sana Afrika Mashariki, kuna mambo ambayo kwamba yanazibana nchi nyingine. Nchi nyingine, nchi ambayo ukiona hapa nabanwa sana au kuna maslahi ninakosa, anajitoa kwenye lile jambo, anasema mimi hili siko tayari. Nafasi hiyo ipo. Kama mfano ardhi, ilikuja mambo ya ardhi, tuunganishe ardhi ya Afrika Mashariki, lakini rais alikataa, Kikwete akasema hapa bwana bado, akiwa na malengo fulani, umenifahamu eh? Bado vitambulisho hivi kuvuka nchi na nchi. Tanzania ilikataa, akasema hapana, bado kwanza hatujafikia hapo, ila tunaruhusu tu kutembea kilomita fulani kwa raia wa mipakani.
For instance, among your leaders, if I may interfere in your affairs of Kenya, you had some of your leaders, I don't want to mention names, who were looking to Europe. Mzee Moi was not one of them. Mzee Moi was looking to Africa, to East Africa. So definitely that one is a clear distinction. Sometime the West cut aid for Kenya for many years. They cut aid for about 10 or so years. But the economy didn't collapse.
Fauka ya hayo, msukumo kutoka nje, hasa vita baridi baina ya kambi za Marekani na Urusi, pia ulitajwa kuwa chanzo cha kuvunjika mapema kwa ndoa hii, pamoja na madai ya ubinafsi na madharau baina ya viongozi wa mataifa wanachama, hasa walioonekana kuwa na ushawishi mkubwa.
Wakati inavunjika Afrika Mashariki, kuna watu waliopata hasara na kuna watu waliopata faida. Ile kuwepo kwake ilikuwa na faida ya pamoja, au kama ni hasara ilikuwa pamoja. Lakini ilipovunjika Afrika Mashariki, kuna waliopata hasara peke yao na waliopata faida peke yao. Kwa hiyo sasa nadhani panakuwa na attention hii, watu wanaangalia isije ikawa ile nikakubali ili halafu ikafika wakati mambo yakawa kama vile itakuwa sina sehemu ya kushika.
One of the things that Kenyans don't know, I happen to have served as Minister for Foreign Affairs, and we have these facts. We had these facts then and now. The biggest trading partner of Kenya in the whole world is which country? Uganda. In fact, at the time when I was in government, our exports to Uganda, our trade with Uganda was worth 45 billion Kenya shillings. Their trade with us in terms of exports to here, to Kenya, was less than a billion, which means that the trade with Uganda was so much in our favor that that's why it was senseless, and it will be senseless for us to have any tension with Uganda.
Kuzuka kwa utawala wa kijeshi wa Idi Amin Dada nchini Uganda pia kulitajwa kuwa chanzo cha kusambaratika kwa jumuiya hii. Kando na madai ya kutoshirikishwa ifaavyo kwa sekta ya binafsi na asasi za kiraia katika maamuzi ya jumuiya.
Isiwe kila siku tunakaa tu vikao, kwa sababu kwenye vikao tunatumia hela. Tuna wabunge wa Afrika Mashariki wanatumia hela, tuna mawaziri wanatumia hela, tuna wanasheria wanatumia hela. Sasa lakini hizi hela zinatumika, je, wanafanya kazi ipi kwa wananchi? Inaonekana.
Nadhani wakati wanafanya ile maandalizi walifanya ambavyo kwanza walikuwa hawajajikita kwanza kuchukua maoni ya wananchi ili tutengeneze Afrika Mashariki ya aina gani.
Lingine lililosababisha ubishi ni ukosefu wa maelewano baina yao kuhusu mbinu za kugawana faida zilizotokana na mashirika ya huduma yaliyomilikiwa kwa pamoja. Kusambaratika kwa jumuiya hii kulisababisha kuvunjika kwa utoaji wa huduma za pamoja, uhuru wa uraia wa Afrika Mashariki kutembeleana bila vikwazo ukapotea, vikwazo vya kufanya biashara vikaongezeka, Ushindani hasa wa kibiashara ukasababisha hali ya kutoaminiana baina ya mataifa haya pamoja na kuzuka kwa hujuma na mivutano ya kisiasa. Yote haya yakisababisha pigo la uhusiano mwema baina ya mataifa haya pamoja na ukosefu wa ajira.
Kilichokoseka ndani ya Afrika Mashariki, bado hatujakuwa kama tulizungumzalo, hatujakuwa kama Afrika Mashariki. Naona kuna ukosefu wa imani.
Tuko na shida kubwa sana. Hawa watu yetu walienda wakakubaliana kufanya maneno ya East Africa, lakini wanatufinya sisi wananchi.
Kwa hivyo mimi mambo ya East Africa hiyo iko Nairobi au iko Kampala, lakini kwa boda hakuna East Africa kwa boda.
Mimi kwanza ni mfanyabiashara. Jumuiya ya Afrika Mashariki, mimi naona wenzetu ambao tuko nao kwenye jumuiya wanafaidika kuliko sisi, kwa sababu kwanza kabisa serikali yetu haijajipanga vizuri.
Hii jumuiya ya Umoja wa Afrika Mashariki inaunga mkono.
Mwingiliano ndio unajenga nchi. Bila mwingiliano hapa sidhani kama nchi zetu zitaendelea. Angalia Marekani ilivyo na immigrant wengi sana. Marekani imejengwa na watu kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo tusiweke mipaka ya kazi.
Ili kuliokoa dau hili la utangamano, viongozi husika walijikusanya pamoja na kutia saini kipengele cha kuwezesha kuangalia uwezekano wa kuanzisha upya ushirikiano wa kikanda. Mkataba wa kugawana mali na madeni ya iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ukawekwa saini mwaka 1984.
Tutajitahidi majadiliano yaende kwa kasi zaidi pamoja na utekelezaji wa makubaliano, lakini tutazingatia pia hali halisi ya kila nchi.
Afrika Mashariki itakuwa na jeshi lake. Afrika Mashariki itakuwa na mambo yake, na amani ndio msingi wa mambo mengi.
Jumuiya inatuwezesha kuwa na soko moja. Kwa hiyo inatuwezesha kuweza kudumisha biashara zetu za aina mbalimbali.
Sisi wananchi wa kawaida tunashindwa kuelewa kwamba huu muungano wameuunganishaje.
Jumuiya yenyewe haijahusishwa sana kwa wananchi. Yaani Jumuiya ya Afrika Mashariki inaonekana kama ni viongozi. Wanapokutana wale ni wanakutana marais katika ukumbi, wanazungumza, wanaenda, tunafanya kuona kwenye magazeti.
Magari za Uganda zikiingia Kenya, kufika huko mbele mapolisi, ma KRA, ma AP wote wanazisumbua sana, na hizo zote ni gari za East Africa. Na za Kenya zikienda Uganda hakuna mtu anasumbua. Sasa sisi tunashindwa, maana ya East Africa iko kwa makaratasi au iko kwa vitendo?
Katika biashara hizi bidhaa ambazo zinatoka ndani ya East Africa, sisi wafanyabiashara wa Tanzania tunaenda kununua bidhaa kule, kwa mfano labda Kenya. Unanunua, unapewa ile invoice. Invoice ile unakuja kuiloji kwenye TRA ili waweze kukupatia mahesabu yako labda ya ushuru. Kitu ambacho wenzetu kule Kenya kinachukua siku moja, unapata tayari dokumenti zako, unaenda unapakia mzigo. Lakini sisi inachukua muda mrefu, karibu wiki 3, wiki 4, na unakuta biashara ni season.
Wananchi bado hawajapata ule mwamko. Kwa hiyo ilitakiwa kwanza wapate elimu, na elimu yenyewe sio kupigia kwenye majukwaa na kwenye redio na kwenye magazeti. Ilitakiwa ishuke kwa viongozi wa serikali za mitaa.
Na lieleweshwe zaidi kwa vijana ambao wao ndio wanaweza wakatumia fursa. Zinaweza zikawa ni fursa za ajira, zinaweza zikawa ni fursa za elimu, zinaweza zikawa katika fursa za mambo mbalimbali. Na ndio maana hata ukiangalia katika kura za maoni zilizofanyika kule nchini Uingereza, za Waingereza kupiga kura za maoni za kuamua kubaki kwenye jumuiya ya Afrika, kubaki kwenye jumuiya ya Ulaya ama kutoka, unaweza ukaona kundi kubwa la vijana wao walikuwa wanataka Uingereza ibaki, na kundi kubwa la wazee wao walikuwa wanaona ni sawa tu kwa Uingereza kutoka. Hii inaleta picha kwamba vijana wanatambua kwamba kuna fursa nyingi ambazo wao wanaweza wakazitumia, iwe ajira, iwe elimu, iwe matembezi, iwe ni mambo mengine, tofauti na wazee ambao wanaona wao sasa wanaishi sasa kwa kutumia pension na hawana tena uwezo na nguvu za kuweza kuzunguka kutafuta fursa za kibiashara, za ajira na elimu na vitu kama hivyo.
Tanzania siku hizi inajitenga na Kenya. Je, madai haya ni ya kweli?
Ushahidi wake ni nini?
Tanzania naweza kukuambia wako kwenye attention sana.
Na sisi wanyakuaji wa Kenya ardhi, wakiweka ardhi yao wazi tutainyakua.
Mwananchi wa kawaida hana title ya ardhi. Ardhi yote ni ya serikali. Lakini Kenya kila mmoja ana ardhi yake.
Hatuna mashindano kati yetu.
We must go beyond the petty jealousies.
Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.